There. They can happen and they will happen.
Ah,
But when they happen and you don't know Jesus, wewe sasa ndio umeisha.
yes. Kweli.
Ndio sasa utaanza kufanya zile vitu dada Rehema alikuwa anaambiwa kimbia sijui wapi. Amesema jina yake Rehema.
Eh,
Kumbe akili haijazeeka sana, inakumbuka bado.
iko sawa. Mm.
Lakini ikiwa uko tayari, ukijua kwamba something like this can happen and it can happen. Eh?
Amen.
Polygamy, dada Rehema, it happens to human beings.
Mm. Yes.
There are people in this world who are polygamous.
Mm.
Na haijaanza saa hii.
Mm-mm.
Eh?
Ilianza kitambo.
Eh.
Mm-mm.
Si ndio?
Yes.
Solomon alikuwa nao wangapi? Usiseme. But wale ambao hatujapata, let us not go there.
Eh.
Eh?
Yes.
Mseme Mwalimu Samia alisema ati Solomon alikuwa nao 700. Kwa hivyo mimi nikiwa nao wawili tu, kwani what is that? No, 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 no. Hiyo story ya Solomon iko hapo kukufundisha we kitu.
Kitu. Yes.
Eh. Haiko hapo ndio sasa uanze kuinuka ukisema kama alikuwa nao 700, mimi nikipata watatu. Eh?
Amen. There to teach you.
So each and every day tunaposoma neno la Mungu, wacha litugeuze.
Eh. Say amen.
Ile kitu ambayo pengine ulikuwa unafikiria iko hivi, my grandfather alioa sijui wangapi wangapi. Na then uliza hiyo story vizuri mpaka mahali imeisha.
Enda kana eh.
Hata Solomon alikuwa nao hao 700. At the end of the day, what did Solomon say? The wisest person in the world.
Vanity.
Alisema all is
There is vanity. Kuna upepo.
yes. So each and every day Mungu anataka tutembee na yeye.
Amen.
Na wakati unapotembea na yeye unaanza sasa kukua kama hawa wanafunzi wake. Walifika mahali wakaona dhoruba imeanza kukua too much. Wakakumbuka. Wewe kama umjui Yesu utakumbuka. Sasa utamkumbukia wapi na humjui? You have no connection, you have no relationship na yeye.
Yes.
Mimi nimekuja huku kwa sababu I have had a long time relationship with this brother.
Amen.
Hata kabla nikuje huku. So I am here today because we are related in a way.
Yes. Amen.
We have been friends for that long.
It's true. It's true.
Eh?
Yes.
Na tunakaa pamoja, tunapanga, namwambia nakuja ama sitakuja, sitaweza, because we have a relationship.
Yes. Relationship. Yes.
The only time Jesus Christ is going to work in your life is when you have a relationship.
Yes. You have relationship. Yes.
We grow together. Jesus is coming soon.
Jesus is coming soon.
He will not come for those who are not related to him.
Will not.
Hiyo tusidanganyane. Ati yeye hakujui ati amekutengenezea mansion huko mbinguni.
How?
How? Itawezekana aje? So he's coming to you because you have a relationship. Amejua Jotham yuko mahali pale, Sam yuko mahali pale, kijana fulani yuko mahali fulani, Joyce yuko mahali fulani, Rehema yuko mahali fulani.
Yes.
Na ndio sababu atakuja. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, don't you care? Don't you care?
Yeah.
Mjali? Eh? Wewe umedoro tu hapa. Eh?
Ndio tunasumbuka.
Na unajua Yesu alikuwa anaangalia anaona. Na kitu ile inanifurahishanga sana kwa hiyo verse ni kwamba wakati Yesu aliamshwa, is not like any other human being.
Ah, ah.
Eh? Angeanza with the ile verse ambayo inasema kwamba don't you have faith. But what did Jesus do? Alienda kuzuia kwanza mahali shida ambayo iko.
Kemea mawimbi bwana.
Akakemea mawimbi kwa, lakini sisi what do we do? We start by condemning first.
Yeah. Judging.
Yesu hataki hivyo.
Uh-uh.
Na ndio sababu unasikia anatuambia kwamba Change. Renew your mind.
Amen.
When you come to me, you are going to be different. Eh? You are going to be the light of the world. Eh? Kwa sababu unaenda unatafuta mahali shida iko kwanza.
You are right.
Unazuia hiyo shida kwanza.
Amen.
Ukishazuia hiyo shida, unawaambia by the way,
Wapi imani yetu?
imani iko wapi hapa? Eh? So sisi hii mwaka inapoanza na inapoendelea, miezi 3 sasa imeisha. Tunapoenda katika ile mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wale ambao Mungu atakuwa ametupatia nafasi ya kwenda mpaka the next year, there are some things that Jesus Christ wants you to do. You have to have a connection with him. And zaidi ya yote, lazima ufike mahali utembee na yeye kila wakati. Na zaidi ya yote, tuende kumalizia katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 139. Psalms 139. Hakuna mtu anataka kumaliza hii mwaka akiwa na shida. Kila mmoja wetu anataka amalize hii mwaka kama ameendelea. Kama ni watoto wale ambao wako shule, kama ulikuwa namba 3 last term, ama ulikuwa namba 10, siku hizi nasikia hata wapewaga na hawapewangi position. Na sitaki kuenda hapo.
Lete.
Maneno ya EE, ati siku hizi mtu anapata E, ati ndiye amefanya vizuri kushinda mtu amepata A.
Iliisha.
Ndio imeanza, Pastor.
Haya. Haya.
Kwani nyinyi mnaishi wapi? Huku. My friend, wakati.